Amesema al-ajma'u jubarun wal-bi'ru jubarun wal-ma'dinu jubarun wa fi rikazi al-khums. Bukhari na Muslim. An Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu anhu, anasema Abi Huraira kwamba amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-ujma'u jubaru. Mumana al-ujma, al-ujma'u hii ya kusudiwa kwamba ni albahima. Albahima bimaana mnyama. Al-ujma'u kama alivyofasiri, nimeona katika sharh yake Sheikh Uthaymeen anasema al-ujma'u albahima ni mnyama. Kwa hiyo ng'ombe, punda, farasi, mbuzi, kondoo, hawa wanaitwa albahima, al-ujma. Na anasema Ibn Uthaymeen, sumiyat bihi liannaha la tatakallam, wameitwa al-ujmaa kwamba albahima, wanyama. Kwa nini? Kwa sababu ni kwamba hawasemi, hawazungumzi. Kwa hiyo hata siku moja ukasikia kwamba ng'ombe kasema, punda kazungumza, mbuzi kasema, bwana kasema kwa kweli. Ni kwamba sasa kutokana la yatatakallam wakaitwa albahima, ambao ndio maana ya nini al-ujma. Sasa anasema Mtume al-ujma'u, mnyama, albahima, mnyama kama vile punda, farasi, ng'ombe na wengineo. Jubarun, mumana jubarun, neno hili jubaru limekaririwa mara tatu. Walbi'ru jubaru walmadinu jubaru. Jubaru kwa mujibu wa sharh ya Sheikh Uthaymeen anasema ni hadhar, walmaana janayatul walmaana ni kwamba ghairu madhmun. Si kwa Kiswahili tusemeje? Ni yani kitu ambacho kilichokuwa hakina dhamana, labda Kiswahili hicho kitakuwa kizuri. Kinaitwa jubaru. Jubaru kitu ambacho kilichokuwa hakina dhamana. Sasa labda hapa inakusudiwa hivi kama alivyosema Sheikh, anasema mfano mnyama ng'ombe, si unafuga ng'ombe eh? Unamka asubuhi ng'ombe bwana amekula shamba la watu nusu eka. Sasa hatuwezi tena tukamkamata ng'ombe tukamleta polisi Pangani hapa, ndo huyu ndo huyu ndo huyu, kesho ng'ombe tukampeleka mahakamani hapa. Jubaru, yani hana dhamana, yani ndio hii maana ya jubaru, yani kitu ambacho huwezi ukakishtaki kikaa kinaingia katika tuhuma. Al-ujamau ni kwamba mnyama ni jubarun. Jubarun akaeleza labda Sheikh Uthaymeen huku katika maelezo mengine mazuri, anasema mfano anasema Abu Huraira yukhbiru ani nabii sallam ani hukmi dhamani talaf, juu ya hukumu ya dhamana ya vitu au juu ya uharibifu wa naqs na hasara alhasil bifi'li albahima, hasara na uharibifu uliopatikaniwa kutokana na tendo la mnyama au kutokana na alivyofanya mnyama. Inakuwa haizingatiwi kwamba na mnyama amekula mashamba ya watu, kwa hivyo mnyama huyu tumpige bakora 100. Ndio yasema al-ujamau jubaru, mnyama hana dhamana. Walbi'ru, albi'ru kwa maana ya kisima, albi'ru kisima vile vile jubaru, yani hakina dhamana. Watu wachota maji, sasa kisima kinakuwa kiko vile vile kisima tu, hakina dhamana. Anasema Ibn Uthaymeen katika sherehe yake, anasema anna talafa bilbi'ri hadar, yani maharibifu yanayopatikaniwa kutokana na kisima inakuwa ni dismiss, yani hakuna kesi ndio yake. Mfano akasema hapa mfano wakadhalika ma hasala Min talafi, na vile vile yale yanopatikaniwa katika uharibifu au naqs au hasara, bilbirri, kutokana na kisima. Mfano, yanzilu fihi rajuli fayahlak, ameingia mtu katika kisima akafa maskini, kwa maana ametumbukia. Kwa hiyo kisima hatuwezi tena baadaye tukakifungulia chaji, bwana kisima we kafa huyu mtu we. Kisima anasema jubaru, yani hakina dhamana hiyo kwamba kaingia mtu ndani ya kisima ikabidi kisima ndo tukianze kukichallenge. Anasema hiyo hakuna, ndio hapa maana ya jubaru. Na vile vile walmadinu, na mumana madinu, madinu kwa maana ya MGODI. MGODI sio madini, almadinu ule MGODI, watu ambao wanachimba wanaingia chini huko masafa marefu kabisa, au wanakwenda wanatokezea mpaka Malapa, watu wanatafuta tu tanzanite. Sasa MGODI nao jubaru, jubaru hauna dhamana. Akasema Sheikh Uthaymeen, mfano mtu ameingia katika MGODI huo anatafuta madini, dhahabu, si wapi Geita huko, mara brrr, MGODI umeporomoka bwana. Kwa hiyo huwezi ukaushtaki MGODI. Unajua wewe MGODI ndio hivi hivi, ulikosa lako ulikuwa ni hivi na hivi. Ni kwamba jubaru, MGODI hauna kesi, MGODI hauna kesi. Kwa hiyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameashiria vitu hivi vitatu, kwa maana ya kwamba vitu hivi ni vitu ambavyo vilivyokuwa havina dhamana, yani hakutokuwa na chaji zozote kuchajiwa kimashtaka mnyama ambaye aloleta uharibifu au ameleta hasara. MGODI kaingia mtu tena MGODI, MGODI hautofunguliwa chaji, au kisima katumbukia mtoto kafa kisimani. Sasa tunakaanza kukishtaki kisima. Kisima jubaru hakina dhamana. Ila sasa, anasema Sheikh Uthaymeen, ikiwa sasa ni hivi, ni katika hali ambayo ya mnyama au kisima au hata huo MGODI, ikiwa hali ambayo kuna uzembe au kuna ile hali ya makusudi, makusudi kabisa, basi hapo kutakuwa ni tunafungua ukurasa mpya. Akasema Sheikh Uthaymeen, anasema anna janayat albahimata hadar, yani kosa la mnyama yoyote hii inakuwa ni dismiss liannaha laysat ahla kwa sababu mnyama huwezi kumuingiza katika watu aina viumbe ambavyo vina dhamana, illa an yakuna hasala, isipokuwa itapokuwa imepatikaniwa kosa, yani ile hasara, min malikiha, yani kutokana na yule mmiliki wake, ima itakuwa ni i'tidaa. I'tidaa yani purposely, yani amekusudia. Sasa hapa bwana, inabidi kwa hali yote tunamkamata mwenye mnyama. Mnyama ameingia shamba la mahindi, shamba la sula, akaharibu wanyama, ng'ombe wake wakaharibu shamba zima. Kwa hiyo tuna study situation, tupe maelezo, wewe mwenye ng'ombe ilikuwaje? Mimi unajua bwana, mimi najua bwana, mimi najua bwana. Kumbe kuna sheria kwamba mtu inabidi achunge wanyama wake wasiingie katika ardhi ya mtu mwingine kuharibu. Wewe umeshindwa kumchunga mnyama wako mpaka ameingia katika shamba la watu akaharibu. Kwa hiyo sasa tunapiga thamani ya mazao yaliyoharibiwa na mnyama ambao ni wa kwako, halafu utalipa. Lakini mnyama tu Bwana Mtume anasema al-ajamau jubaru. Wewe uzembe wako umesababisha mnyama aharibu mazao ya watu. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo Sheikh anazungumzia watu wasije wakachukulia kwamba mnyama hana dhamana basi.
Mnyama umfunge wewe mwenye akili ndio uweze kujua kwamba hapa maana unachunga, lakini sio kwamba shamba la watu wewe unapiga story huku una chati, mbuzi ushaingia kwenye shamba la watu ushamaliza habari zote huko. Unajua jamaa ya Jubaru, Mtume anasema kumbe ulikuwa na chati, ilikuwa uende waingue. Kwa hiyo hii kwa masala ya wanyama. Na vile vile katika masala ya kisima anasema shekhe, anna kulla talafin au naqsin bisababi albi'ri, maharibifu yoyote au mapungufu yoyote kutokana na kisima, madhara yoyote kutokana na kisima, kisima chenyewe, fala dhamanun fihi, hakuna dhamana juu ya yoyote, illa an yuhsala minhu ta'adda au tafrit, au mpaka ipatikaniwe ushahidi kwamba madhara yale, maharibifu yale ni kwa makusudi. Umekwenda na mtu na kisasi naye kwenye kisima, ukamsukuma, kumsukuma akatumbukia akafa. Sasa wewe ndio utakuwa utafunguliwa charge, lakini sio kisima. Kwa hiyo kisima kitakuwa hakina dhamana, bali kumbe maharibifu yamepatikaniwa kwa nini? Kwa sababu ya wewe umekusudia. Hivi ndivyo ambavyo ilivyokusudiwa hadithi hii. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-ujama'u jubarun, mnyama hana dhamana, wal bi'ru jubarun, na kisima kuna dhamana, wal ma'dinu jubarun, na vile vile mgodi hauna dhamana hata kidogo. Kwa hiyo hapa mtu mwenye mnyama ikiwa atazembea kwa mnyama yule, basi yeye ndiyo atabeba kesi. Tuchukulie mfano, kuna watu wanafuga mbwa ambao kisheria ya Kiislamu hairuhusiki mtu kufuga mbwa isipokuwa awe na sababu tatu: ima kwa ajili ya kuwinda, ima kwa ajili ya kuchunga wanyama wake wanaofuga wengi, ana mifugo mingi, au mashamba. Lakini kuna watu tu wanafuga mbwa. Sasa mbwa yule abweka, akipita mtu kamvamia, mara si kamtafuna. Sasa mbwa hatokuwa na tatizo. Wewe sasa, kwa nini mbwa wewe unamwachia amedhuru watu? Kwa nini usimfungie ndani? Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo ilivyokuwa riwaya hii inakusudia zaidi katika masala hayo. Naam, kipande cha mwisho akasema Mtume SAW salam, wa fi rikaz, na katika rikaz kuna nini? Al-khums. Al-khums ni moja juu ya tano. Al-khums ni moja juu ya tano. Wa fi rikaz, na katika rikazi. Kumbe hapa ndiyo inakusudiwa suala la kutoa zaka. Wa fi rikaz, ama katika rikazi kuna kutoa zaka al-khumsu, moja juu ya tano. Nini maana rikaz? Al-rikaz imefasiriwa na wanazuoni wengi, wanasema ni wa huwa al-mal al-mudfinu fil jahiliya, ni mali ambayo ilikuwa imezikwa katika ardhi katika zama hizo za ujahilia. Mali yoyote, pengine mtu katika zama ambazo hakuna benki, hakuna sijui nini nini, sijui hakuna nini nini, ana dhahabu yake. Kuna hii dhahabu hii wakija watu hapa watampora, sijui itaibiwa na nini na nini. Akenda chini ya mti akachimba shimo akaifukia. Kwa hivyo anajua yeye tu kwamba pale alama yangu ule mti, miti iko mingi, lakini ule ndio. Mwingine akaona bwana, hivi mambo haya vitu hivi, ngoja nikavifukie pembezoni mwa bahari ili manake nitajua hivyo. Sasa hivi ni vitu ambavyo vinafukiwa katika ardhi. Baadaye inakwenda pengine wale waliofukia wamekufa Na pengine labda wamehama na pengine wahai, lakini hata hajui yani wapi kafukia mali. Kwa hivyo siku zimeenda, siku zimeenda, siku zimeenda, siku zimeenda, basi watu wamekuja katika hali ambayo nyingine sasa, bana shamba linauzwa ya bei gani? Eka moja kiasi, basi mimi nataka eka 20 zote. Ananunua mtu, basi anaanza kuliimarisha shamba. Watu wanalima pale, mane nini inachimbuliwa bwana, dhahabu. Sasa hii inaitwa arrikaz, ni mali ambayo iliyochimbuliwa katika ardhi, imezikwa fil jahilia, katika zama hizo za ujahilia watu wamezika. Nafikiri zamani ilikuwa watu hakukuwa na masala haya ya mtu akenda bureau de change akapeleka sijui nini, anafukia fukia tu, alimradi ajue tu kwamba mali yangu iko sehemu fulani. Sasa mali hii kama mtu atakuwa ameiokota, tukija kuisoma hukumu yake huko mbele, inabidi atoe zaka ya 1/5. Wa firikazi, na katika mali iliyozikwa ardhini, mtu akiifukua, kwa maana kachimba, kalima, sikafanya nini, kafanya nini, akaikuta, basi ujubu ikhraju khumsu zakat, inampasa mtu huyo atoe zaka katika mali ile. Sasa kwa maelezo zaidi, labda tutumie kitabu chengine cha kifikihi ili tujue hapa kukusudia nini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika kitabu vingi tu vimeelezea vya fikihi. Mfano ukenda Fiqh Sunna ya Said Sabiq, Sahih Fiqh Sunna ya Abu Malik, na hii vile vile inaitwa Tamamul Minna fi Fiqh al-Kitabi wa Sahih Sunna cha Al-Ghazazi. Wanaeleza mlango huu wa zakatu rikaz, yani zaka ya mali iliyozikwa katika ardhi. Naam, labda tuangalie kidogo hapa tupate angalau baba kunde. Anasema shekhe baada ya kutafsiri nini maana rikaz, kuhusu zaka ya rikaz kuna mambo yafuatayo. Awalan, jambo la mwanzo ni nawu arrikaz, aina ya ile mali ambayo iliyozikwa katika ardhi. Anasema jamhuru alulama, yani jamhuru alulama annahu yashmulu kullu malin dufina wa rukiza fil ardi fi dafni aljahiliya. Jamhuri alulama wamekubaliana kwamba mali iliyozikwa katika ardhi ni mali ya aina yoyote, ikiwa min dhahabin, ni dhahabu, wa fidda, ikiwa ni fidda, wa nuhasin, ikiwa ni shaba, wa risas, ikiwa ni kopa, au ikiwa ni mali yoyote iliyozikwa, basi hivi inakubalika kwamba hii ni inaitwa ni arrikaz. Wa hadha madhhabu al-a'imma, hii ndiyo madhhabu au mapito ya maimamu wote kwamba rikaz kwa hivyo. Ingawaje kuna wengine wamezungumza kwamba hapana, rikaz ni kwa vitu tu ambavyo viwili, adhahabu walfidda. Kwa nini? Kwa sababu dhahabu na fedha ndio vinavyotolewa zaka. Kwa hivyo ukikuta katika ardhi umeokota, umechimba shaba, shaba hii utaitolea zaka vipi? Kwa sababu shaba haina nisabu wala haina chochote. Sasa kuna baadhi ya maulama wamepita hivyo, lakini kauli ambayo ilikuwa ni arjah ni mali yoyote ila kwanza. Thaniyan, jambo la pili ni ala man yajibu al-khums. Je, ni nani ambaye atawajibika kutoa hiyo khums? Bimaana 1/5. Tuchukulie mfano kwamba wewe una shamba lako na katika hali hiyo umepata hiyo mali ya, yani wanasema kodo kodo. Sasa utaajibika wewe? Ndio. Wanasema dhahaba aljamhur ila anna alkhumsa ala wajidihi, ni yule ambaye aliokota au aliyochimba katika ardhi ile aliyoipata, sawaan akana musliman, Ni mamoja, ikiwa mtu yule ni Muislamu au akiwa dhamian au akiwa saghiran au kabiran, ni ikiwa ni mtu mkubwa au mtoto mdogo au ni mtu ambaye alikuwa ni mtu mwenye dhima, yani labda tuseme anaishi katika eneo ambalo sio yeye mwenye mamlaka kuishi pale, kuna mtu mwingine ndo ana kibali chake. Sasa huyu akichimba ardhini na akapata, inabidi atoe zaka yeye, au aqilan au majnunan, au hata akiwa ni mwenye akili mwendawazimu, basi yeye inabidi atoe zaka yeye. Kwa nini? Kwa sababu Mtume anasema wafirikazi khums, katika mali iliyochimbwa ardhini iliyookotwa iliyozikwa khums. Kwa hiyo haikubagua kwamba mdogo asitoe, mkubwa asitoe, mwenye akili asitoe. Jambo la tatu wakasema wanazuoni, hal yushtaratu nisab, je, kuna kiwango maalum cha hii mali iliyozikwa ardhini ukaa imechimbwa ukaiokota? Je, kuna kiwango maalum? Kama vile mfano tumeona ngamia chini ya watano hamna zaka, tumeona mazao chini ya kilo 612 hakuna zaka, tumeona dhahabu. Almuhim, je, hii ina nisabu? Wanasema wanazuoni, dhahirul hadithu adamu i'tibaru nisabu, kwa mujibu wa hadithi ilivyo, basi hapo haizingatiwi nisabu. Wa annahu yajibu al-khums fima wajadahu, ni kwamba inatolewa zaka tu ile 1/5 kwa kile chochote kitachopatikaniwa min kunuz, sawaan kana qalilan au kathira, ikiwa ni ndogo mali kidogo, au kathira, au mali nyingi, hakuna kiwango maalum. Na ndiyo mapito ambayo aliyopita Al-Albani rahimahullah, wakasema wadhahiru min itlaqi alhadithi wa fi rikaz alkhams adamu ishtirat an-nisab. Al-Albani amezungumza katika Tamamul Minna. Na vile vile Imamu Shawkani, Imamu Sanani wa ghairuhum, wao wamepita kwamba rikaz, yani mali iliyozikwa ardhini ukaiokota ukachimba umeipata, haina kiwango maalum kwamba ikifika hicho ndio cha zaka. Ukipata hata kidogo inabidi kipigwe hesabu utoe zaka. Naam, mwisho akasema waktu ikhraju, je, hii khams nitatolewa muda gani? Maulama wote wanasema adh-dhahiru alhadithu annahu la yushtaratu alhawla, hakuna ulazima kwamba mali hii ya rikazi usishachimba, yani umekwenda ardhini umepata, unakwenda kuiweka mpaka mwakani. Dhahabu mwaka huu ushatoa zaka, kwa mpaka mwakani. Mali ya biashara ushatoa zaka mpaka mwaka, hivyo ndio hivyo hivyo ndio hivyo. Lakini rikazi ni kwamba haina muda kwamba usubiri mpaka mwaka, bal mata wujida arrikaz faqad wajaba fihi alkhams, muda wote ambapo utapata inabidi unapigwa mahesabu. Kwa hiyo umekwenda leo Morogoro, Matombo huko, si na nini, umelima umelima malima, mara pa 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 pa, umekuta kitu, bwana, hii unatoa khums. Haya, umetoka Matombo umekwenda Tabora, umelima, kimwe mwezi uliopita nilipata kule, sasa na mwezi huu haujafika mwaka. Ni kwamba kila wewe utavyopata tu haina muda maalum, inabidi lazima utoe khums. Hii ndiyo masala inazungumziwa kuhusu wafirikazi alkhumsu, katika zaka ya yani mali iliyozikwa ardhini, basi unatoa 1/5. Sasa namna gani pale ambapo utapokuwa unapeleka mali ile katika watu mahsusi wa mambo ya zaka, wanakupigia 1/5 katika thamani yake, labda ile madini hayo yana thamani ya milioni 500, basi utapigiwa tu 1/5 ni utoe kiasi gani. Naam. An Abi Hurairah anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, al-ajma'u jubarun, Mnyama hana dhamana. Walbi'ru jubarun, na kisima hakina dhamana. Walmadinu, na MGODI, jubarun, hauna dhamana. Wa firrikaz, na katika mali iliyozikwa ardhini, alkhumsu, zaka yake ni kutoa 1 juu ya 5.